Kampuni ya Kijapani inayotarajia kufanya safari nadra ya kibinafsi ya kutua mwezini inasema kuna uwezekano ya kwamba chombo chake cha mwezi kilianguka angani. Yalipotea muda mfupi kabla ya kutua 10:40 GMT siku ya Jumanne. Chombo hicho kilirushwa na roketi ya SpaceX mwezi Disemba na ilichukua muda wa miezi 5 kufika inakwenda. Hatujathibitisha mawasiliano na mpangaji ndege. Mkurugenzi mtendaji wa iSpace Takeshi Hakamada alisema kama dakika 25 baada ya kutua kama ilivyopangwa. Tunapaswa kukiri ya kwamba hatukuweza kukamilisha azma yetu ya kutua mwezini, aliongea. Waandishi wanachunguza kilichotokea. Gazeti la iSpace lenye makao yake Tokyo lilikuwa na matumaini ya kwamba mpangaji huyo angetoa rova ya uchunguzi pamoja na roboti yenye ukubwa wa mpira wa tennis iliyotengenezwa na kampuni hiyo ya kutengeneza vifaa vya kuchezea. Bwana Hakamada baadaye alisema ya kuwa licha ya kutotarajia kukamilisha misheni hiyo, kampuni hiyo imekamilisha kikamilifu umuhimu wa misheni hii baada ya kupata data nyingi na uzoefu kwa kuweza kufikia awamu ya kutua. Roketi ya M1 ilionekana ikikaribia kutua baada ya kuja karibu kama futi 295, ni sawa na mita 89 kutoka kwenye anga ya mwezi. Picha ya uhisishaji na moja kwa moja ilionyesha chombo hicho kilikuwa na urefu wa zaidi ya mita 2 na uzito wa kilo 340, ndogo kiasi na ilishikana kulingana na viwango vya chombo cha anga za juu. Ilikuwa kwenye mission ya saa moja ya kutua kutoka kwenye orbit yake karibu kilomita 100 juu ya anga, ambapo ilikuwa ikitembea kwa karibu kilomita 6,000 kwa saa. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media pekee. Vile vile unaweza kusubscribe katika channel zetu za YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike vile vile katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.